Ndugu moderator, nashukuru kwa kunikaribisha. Lakini moja kwa moja kwanza naomba nianze na utangulizi mmoja. Mimi ni mwanafunzi, miaka 4 iliyopita nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha taasisi ya teknolojia, yani DIT. Lakini nilipokuwa chuoni nilipata bahati ya kupata baadhi ya vitu ambavyo inawezekana watu wachache sana wanavipata. Moja ya bahati niligundua kwamba kuna vitu mimi napenda sana, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa navipenda ni issue za design. Sasa bahati hiyo nilivyoijua, nikawa napenda kufanya practice za hapa na pale na hapa na kule kwa namna tofauti tofauti. Lakini moja ya chance kubwa ambayo nilipata kuipata ni kushiriki katika mashindano tofauti tofauti ya usanifu au kutengeneza logo. Na moja nilishiriki mashindano mengi, si chini ya mashindano 15, lakini mashindano ambayo yalikuwa popular ambayo niliweza kutokea mshindi na nikashinda na yakanifanya niweze kufikiria biashara zaidi. Ilikuwa nimefanya designing ya logo ya shirika la mafuta la Tanzania, yani TPDC Tanzania, anapofanya kazi Sheikh wetu Kachechele. Tanzania, kirefu chake inaitwa Tanzania TPDC, Tanzania Petroleum Development Corporations. Walitoa tangazo. Baada ya kutoa tangazo, kwa sababu tu darasani na watu wengine nje ya darasa langu walijua kwamba chuo wanafanya vitu hivi, wakanitumia tangazo. Walivyonitumia nikafanya ile logo, nikafanya designing ya logo. Lakini design niliyoipeleka mara ya kwanza ilikuwa very simple, very very simple designing ambayo ilikuwa mtu akiangalia anaona ah, mbona kama yani haina mafuta mafuta, yani kuna vitu fulani hivyo nilikupa havipo. Lakini nilipata statistics wali apply zaidi ya watu 100, lakini kwa kuna breakdowns, tukaenda kufanya presentation ya kwanza tulifanya online, tukafanya presentation ya pili mpaka tukafika top 10. Top 10 tuliitwa physically, tukafanya presentation sasa. Sasa nilipofanya presentation pale, ndio point yangu iko hapa. Nilipofanya presentation pale, watu wengi walikuwa ukiona logo hivi mpaka mtu akuelezee vizuri zaidi inafanyaje, kwa nini mtu alio design ameweka hicho kitu, kwa nini ameweka hizo element na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa ufupi zaidi, logo ni kitambulisho. Yaani kifupi, lugha ambayo nzuri ya kueleweka, logo ni kitambulisho. Ni sawasawa leo ukisema ukimwona ndele, yani kitu gani kukiona umemuona ndele? Kwa haraka haraka, kitu gani ukiona umemuona ndele? Sisi tunamuonaga Kachechele, kuna kusema tukiona kuna begi tukiliona begi na sendo. Mimi nikiendaga CH kuna begi fulani na sendo nikiziona kama Kachechele. Yupo. Umeona? Kuna vitu fulani yani kuna elements fulani ukiziona unajua kabisa huu ndele. Kwa mfano kama sisi haraka haraka hapa, kwa mfano mfalme angekuwa hayupo, ungeona hii asali hapa. Kwa sababu leo mfalme kaja, kawai. Hata kama mfalme hujamuona. Sasa kwani asali inafanana na mfalme? Asali haifanani na mfalme. Lakini ile ni kitambulisho chake. Kwa hiyo biashara, logo ni kitambulisho cha biashara yako. Haina uhusiano na brandi yako, haina uhusiano na kitu unachokifanya. Sawa. Labda tuende mbele. Kwanza tujue kwanza logo ni nini. Kama nilivyo define hapa, logo is a brand visual identity representing its value and personality. Values, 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 values. Values ni nini? Values ni ile thamani ambayo ile kitu inacho. Na thamani mara nyingi inatengenezwa baada. Kila logo haina thamani. Baada ya ikishakuwa crafted ndio inaanza kuwekwa thamani. Leo Fikra hii mimi ninaamini hata tusipoweka neno Fikra, ikikaa tu ile F, asilimia kubwa ya watu watajua ni Fikra. Sisi mimi wakati na design, wakati na logo yangu ya CH juzi kati tulipata ku sponsor alivyokuja Zakir Naik, logo yangu ikawa inakaa pale Azam. Sikuiweka CH Designs, yaani sikuandika yale maneno maksudi, lakini majority ya watu walijua hii ni logo ya CH Designs. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa crafted then ikawekewa values. Kwa value inaanza ile craft, alafu inakuja value ya ile logo. Alafu kitu kingine inabeba hii personality. Personality ni muonekano. Katika moja ya characteristics za muonekano wa logo, kwanza lazima uweze kuikumbuka. Adamu amekuja leo Fikra, akiona logo ya Fikra mara ya kwanza, akiona mara ya pili, ni lazima ataikumbuka tu akiona sehemu nyingine. Lazima ataikumbuka. Kwa sababu gani? Au hata kama hataikumbuka jina lake, lazima hii kitu nimekiona mahala. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's very simple, rangi iko moja na vitu vingine. Kuna watu wanataka Ukitaka wa design logo anaweka rangi za LGBT, sijui anataka logo yangu ipo na mtu amesinzia, alafu pembeni sio mfano ile, hata mtu kuikumbuka inakuwa si rahisi. Kwa hiyo inakuwa imekosa nini? Kosa personality. Sorry. Inakuwa imekosa personality, lakini values unaweza kaipa. Kuna logo zingine ni mbaya sana. Umeona? Zinawezekana zisikumbuke kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya personality yake, lakini zina values kwa sababu zilishaanza kutumika muda mrefu. Mfano mkubwa timu za mipira. Timu za mipira nyingi zimekuwa zina structure logo zao. Kwa mfano kama mnakumbuka kulikuwa kuna logo ya Juventus, sasa hizi wamebadilisha, wameweka JJ tu. Yani imekuwa crafted vizuri sana. Kwa maana yake sasa hizi wameamua pia waipe nini personality. Mara ya kwanza ilikuwa ina value kwa sababu kila mtu mwenye kuangalia mpira anaijua Juventus. Umeona Liverpool, tulikuwa na ndege wetu tulikuwa tunamweka eka yule ndege, yani ndege juu pale kwa sijui kama ana video gani kama hiyo hapo logo ya zamani, unaona matakataka kibao. Lakini sasa hivi Liverpool inapokuwa represented na presented ndege tu imekuwa crafted in a very simple way, hana hata utumbo. Umeona? Kwa hiyo hizo yani ni kwamba personality yake ni simple inaonekana, lakini pia ina value. Tukija why logo design is important. Kwanza lazima first impressions matter. Twaha leo bila kujitambulisha angekuja tu na au mgeni pale amekuja, angekuja na shati imeandikwa NMB, automatically inajulikana tu akatoka kwenye benki kubwa. Kwa sababu gani? NMB ile logo imebeba personality, lakini NMB ina value kwa sababu wameshai brand miaka mingi iliyopita. Ya pili, builds brand recognition kama hivyo, nyingine pia ina recognize brand, lakini nyingine creates emotional connections. Umeona? Kwa hiyo nyingine hapa kuna sentence muhimu nimeweka mwisho hapa, nasema logo needs to stand out in place of similar faces. Sisi ni kama CH. Kuna kampuni nyingi, kuna kampuni inaitwa Infocus, kuna kampuni zinaitwa Balima, kuna kampuni inaitwa Caliber. Zote zinafanya same thing ambazo sisi tunafanya. Umeona? Lakini inatakiwa ikikaa mahala mtu aweze kuidentify ile ni CH, ili kampuni fulani, kampuni fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu na hiyo inabidi umfuate designer ambaye at least ana ubunifu, yani aweze kubuni kutoka sehemu tofauti tofauti. Siku hizi kuna AI, siku hizi kuna stocks, image stocks. Unaweza kumfuata designer akaenda akachukua image stock akakuwekea logo akakupa, kumbe naye kuna designer mwingine akaenda akachukua ile logo akakupa. Siku mnaenda kwenye wanasemaje, mnakuwa ma sponsor, logo yako inawekwa, mnajikuta logo tatu zote zinafanana, umeona, halafu zina majina tofauti tofauti. Mtu mpya akija anasema hii ni kampuni moja whatever. So mfano niliweka mfano hii mifano juu hapa niliweka mifano ambayo ya descriptions na logo inatengenezwa kutokana na history. Mfano Ndele, labda zetu labda Ndele hapa, yeye kipindi cha nyuma labda alivyokuwa mtoto, labda alipata kuumia kwa kudondokewa labda na embe mfano, akasema bwana, mimi embe ndio lilidondokea, si nikaumia. Kuna kastori fulani anaweza kakatengeneza kika embe limefanya maisha yake yabadilike, kwamba labda lilimuumiza, whatever the case. Anaweza akaichukua ile idea akaicraft. Mimi bila embe kunipiga nisingekuwa mlemavu, na kama nisingekuwa mlemavu nisingefungua kampuni ya ulemavu. Umeona? Kwa hiyo idea inaweza ikatoka kutokea huko au inaweza ikatokea sehemu nyingine tofauti tofauti, si lazima itokee kwenye kitu unachokifanya. Ukiangalia hapa hizi logo zote, asilimia kubwa hapa, hii kama hii ina value, hii logo ina value na ina personality, na kwa sababu ina value, ninajua kwa huyu anafanya nini. Asingekuwa na value, ningemuuliza mtu, kila mtu hapa probably ningesema huyu anauza maepo, mwingine angesema anauza kitu tofauti tofauti, lakini hii ina history behind hii logo. Muda mchache. Adidas naye hivyo hivyo, kwa sababu tu hii logo ina value na ina personality. Personality maana yake mnaona yule Adamu kakaa mbali kule, lakini anaona each and every element ya hapa. Kuna logo zingine ukikaa pale mbali tu huoni hapa na yani hii ni nini. Ukimwambia hata achore yani hajui ni kitu gani. Kwa hiyo logo unazoziona hapa nyingi zina personality na zina nini. Nikiwaambia hapa NBC hivyo hivyo. Kwa hizi ni logo ambazo zimewekwa hapa ambazo zina nini? Zina hiyo kitu. Na hapa pia niliweka mfano wa stand out. Unaona kuna logo nyingi, lakini kila logo una uwezo wa kuidentify hata kama umekaa huko. Utajua hii Instagram, utajua hii ni Android, utajua hii ni PS, utajua ni na vitu vingine tofauti tofauti. So labda tuende kwenye rules moja kwa moja. Ukienda kwa designer ukitaka akupe logo nzuri, yani vitu gani vya kuconsider? Namba moja, simplicity. Simplicity always is the key. Hakikisha logo yako ni simple, kwa sababu logo hu design kwa ajili yako. Logo una design kwa ajili ya clients wako na watu ambao wanataka kuiangalia brand yako. Kwa hiyo usije ukawapa watu tabu, watu hawana interest na biashara yako. Kwa hiyo wewe ndio unawafanya wale watu wawe na interest na biashara yako.
Na moja ya watu wawe interest ya biashara yako kuwasaidia waweze kukumbuka. Ili waweze kukumbuka lazima kitu chako kiweke simple. Kwa hiyo a simple logo is easy to recognize and memorable. Avoid excessive details and complex designs. Hata kama unauza asali, unataka umweke nyuki, nyuki yule anakunya kidogo nini? Hivi asali inatoka wapi? Anakunya na kojoa nyuki, whatever. Unataka aoneshe kwamba ile asali inatokea, sijui na whatever the case unataka, mambo yanakuwa mengi. Umeona? Ah, hiyo inaweza kaa nyuki ikaa vizuri, amekuwa crafted vizuri, lakini it's not necessarily kuwa hivyo. So nitaonyesha mfano. Hii logo nilidesign juzi na niliweka status. Nilikaa tu ofisini nikawaza, kasema huyu jamaa sema bwana, naomba nidesign logo. Sisi tunauza viwanja, properties na vitu vingine kama hivyo. Nikasema huyu, nikakaa nikawaza, nikajust, nikaja tu na icon ambayo icon ni hii moja ambayo nahisi mtu akiiona anaweza hata akajaribu kuichora, anaweza akaikumbuka. Umeona, akaikumbuka kwamba na hii kuna icon na rangi ambazo zinafanana naye, nikamwekea na maneno manake fonts hizi ambazo ziko visible zinaweza zikaonekana. Baadaye kuna logo ya kijana wetu. Kuna watu wamefurahi kwa sababu tayari logo ishaanza kubeba value kwa baadhi ya watu. Umeona, lakini haina uhusiano wowote na kitu anachokifanya. Lakini kila kitu hapo kimekuwa crafted katika namna ambayo inaonekana na it's memorable. Leo Isa akienda akifanya presentation sehemu yoyote itajulikana kwamba BNI imefanya presentation, na wale watu ambao wamehudhuria ile consultation hawataweza kuisahau hii logo. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's crafted simple, rangi mbili, kila kitu kinaonekana. Ya pili ndio hicho nilichokuwa nazungumzia, memorability, kwamba logo lazima uweze kuikumbuka. Hakikisha kwamba watu wako usiwape tabu ya kukumbuka logo. A good logo is easy to remember after just a glance. Umeona? Tips za hivyo ni vipi? Tips: use unique simple shapes, avoid overused symbols. Umeona? Siku hizi kwa sababu watu wanakuwa kazi zinaweza zikawa nyingi kwa siku, labda anaweza kufuata watu watatu watengenezee logo. Watu wanachofanya anachukua ile icon anaibadilisha badilisha. Umeona? Anaibadilisha badilisha, anabadilisha badilisha, mwisho wa siku unakuta huyu client kanitafuta yuko Mbeya, huyu mwingine yuko Iringa. Siku akija kukutana anajikuta watu wana logo moja, majina tu tofauti. Mfano hii kwa haraka haraka, ndio unajua logo. Kwa unajua kuna neno, kuna sehemu imeandikwa McDonald's pale. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa McDonald's. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii, kwanza hii symbol ni rahisi ku recognize, lakini pia at the same time imebeba value, ndio maana anaijua. Imebeba value vipi? Sasa unajua hii logo wanafanya kitu gani? Definitely. Kuna symbol yote ambayo unaweza kuona hapa? Una symbol yote ambayo unaweza kuona hapa wameonyesha kwamba wanauza fast food? Kuna. Lakini yeye alitaka asiwape tabu watu wake ku identify hichi kitu. Ndio maana yeye kwenye billboard ameweka hivi tu, hajaandika neno jingine lolote. Anataka watu hao waweze kuwa wanaiona ile logo yake. Hapa napo huyu naye Apple amekaa pale. Ukiangalia hivi ilivyokaa imekuwa very crafted vizuri na kila mtu anajua huyu mtu anafanya nini. Anauza vitu vya electronics, simu, computers na vitu vingine. Lakini haina logo yake haina uhusiano na vitu anavyofanya. Lakini watu wote wanaikumbuka. Zamani ilikuwa kila mtu akinunua iPhone na iPhone za nyuma kabla macho matatu, akipiga picha anataka itunda lionekane. Kwa nini lionekane? Kwa sababu hii shape imetengenezwa vizuri na ni simple. Kwa kila mtu anataka ile ionekane. Hata wewe leo kampuni yako ikiwepo umetengeneza very simple icon, kila mtu atataka apige picha ile ki icon kionekane. Lakini ikiwa complicated ni ngumu hata kuifanya visibility kwa watu wengine. So kuna kitu kinaitwa, this is very important also, versatility. A logo should work across different platforms, print, digital na vitu vingine kadhalika kama huko. Mfano nimeweka ile logo ambayo nimedesign nikatengenezea hapa mockup. Yaani mtu unaweza ukawa una logo, hiyo logo ikionekana kwenye digital, yani kama hivi inavyoonekana, inaonekana viko vizuri tu, lakini ukimwambia mtu aende akaiprint, kinachokuja tofauti na kile ambacho umedesignia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashine haiwezi kucraft very complicated things. Umeona? Yaani vile unakuta logo iko very complicated, logo ina hiki na mshale, ncha zimechongoka sana, yani kiasi cha kwamba ina vimiba miba, sijui nini.
Yaani kiasi cha kwamba mashine ile inashindwa ku craft. Kwa hiyo mwisho siku inachotokea, inatokea ile mchanganyiko. Hata kama umeenda kwenye event, logo yako kwenye letterhead inaonekana iko hivi, lakini watu waliokuja physically na t-shirts inaonekana tofauti. Mfano logo ambayo ya zamani ya naweza nisiseme sana, lakini kwenye moja ya taasisi ambazo zipo especially za kiserikali, changamoto moja kubwa tunayoipata ni hiyo. Logo ina vitu vingi, logo pale ina kisima, logo ina kamba, sijui nini, unavyoiona pale, lakini ukienda kuprint hupati yale matokeo. So moja ya consideration, lazima mtu akupe hizo mockups. Ndio maana sisi tunampa mtu mockups aione kwenye t-shirt itakaaje, umeona, aone kwenye business card yake itakaaje. Lakini hata kuna watu wanaenda kutengeneza logo za magari, umeona. Je, hii logo ikienda kuwekwa kwenye gari inakaaje na watu wataionaje na visibility yake itakuwaje? Key consideration must look good in black and white. Cha kwanza, presentation yako, yaani logo yako ukipewa kwa rangi yoyote ibadilishe, ipeleke kwenye black and white. Ikipeleka kwenye black and white, je, elements zote unaziona? Kama elements zote unaziona, hiyo namba moja iko fresh. Ya pili, iminimize hii logo, yaani iweke katika a very small scale, iweke katika medium scale na iweke katika large scale. Je, ukiangalia itakuwa ina utofauti au haina utofauti? Ukiona yani hauoni utofauti, yani kwamba hamna ile deviation kwa asilimia kubwa, basi ujue at least logo yako umefanikiwa kiasi kikubwa. Mfano mkubwa kama hapa, umeona hii logo ni red, umeona tulitengeneza kama mwezi uliopita, wajiita Atlas Hub. Kwa hiyo hii logo ukiiweka katika hivi black and white at least, na ukiweka katika white and black katika background hizo tofauti tofauti, isipoteze zile shapes zake. Umeona? Sababu kuna logo nyingine ukiweka black and white tu tayari, yani shape huoni, kuna utofauti wa shapes. Hii inaonyesha kwamba hii logo ina uwezo wa kuweka katika rangi zote tofauti tofauti. Namba moja ndo kama hapa, it must be ile maneno ya kule nimerudia. Lakini ya pili hapa kuna kitu kinachoitwa uniqueness. A logo should stand out from competitors. Mfano sisi tulijiwekaga kipindi hicho kwamba hii logo haina uhusiano sisi tunafanya nini, lakini I'm pretty sure kwa watu ambao wametuzunguka asilimia kubwa ukiwaonyesha hii icon bila hata kuonyesha vitu vingine, wana uwezo hata kudescribe kwamba sisi tunafanya nini kwa kipindi cha sasa hivi. Lakini pia moja ya uniqueness, mfano nani anaijua hii kampuni FedEx? Unaifahamu? Unaweza kugundua kuna unique gani symbol katika hii, yaani ukiangalia hii logo wanafanya nini actually? Subiri, transportation. Unaweza kugundua kuna unique gani symbol ambayo inaonyesha transportation katika hii. Nani anaweza akagundua? Lukman?
Kuna arrow hapo kwenye X.
Bahati nzuri tena niliandika sikuificha neno. Umeona hii kati ya E na X kuna kamshale hapo. Umeona? Ah, kamshale hizi zinaitwa hidden symbol ambao mtu hata ukimueleza anakuwa okay, this is very good. Inaonyesha kwamba hii mtu alikaa alifikiria. Wewe unaweza kuona kama rahisi. Lakini mtu akikaa akitengeneza hii mpaka ameweka hivi amefikiria hapa ni kitu, na hata ukichunguza katika sehemu tofauti tofauti utakutana na kitu kama hicho.
Short words yake of course mimi naangalia FedEx. Mwenyewe anaitwa System. Kuna Expo
Express.
Yeah.
Sasa hiyo mshari sikuwa.
Sasa katika logo tofauti tofauti kuna hidden symbols ziko nyingi tu ambazo zimewekwa. Yeah. Kwa hiyo lakini cha mwisho kuna kitu kinaitwa formats. Formats hizi ni logo ambayo hata ukienda kumwambia mtu akikudesignia, na ndio maana sisi sio kama tunawasema sana watu wa nini wanatumia nini ile maarufu sana siku hizi inaitwa Canva. Sio kama tunasema watu wa Canva, lakini kuna baadhi ya vitu very robust Canva inakuwa inashindwa kufanya. Mfano leo ukienda kwa designer ukimwambia bwana, naomba nidesignie logo yako, akishakupa ile logo make sure anakupa katika hizi formats. Kwa nini? Namba moja, PNG tunajua matumizi yake ni logo ambayo haina background. Unaweza ukaitumia ukaiweka katika sehemu tofauti tofauti na ikawa embedded katika sehemu tofauti tofauti. JPG ni tunajua ni logo ambayo inakuwa ina background. Lakini kuna SVG, this is very very important. SVG maana yake ni hapa, vector scales up and scale down and still remain the quality. Yani una uwezo wa kuiscale hata katika size ya billboard. Unaona billboard ilivyokuwa kubwa vile. Una uwezo wa kuiscale katika size ya billboard na ile logo isipoteze quality. Lakini akikupa kwenye JPG na PNG, kesho kama bwana, tunaomba logo yako tunataka tuiweke kwenye billboards, wakiscale Inapoteza quality, ina pixelate tunasema. Unaona kabisa hii logo haina quality, inatengeneza rasters tunasema. Inakuwa hai nini. Au akupe kwenye PDF. PDF ina preserve zile qualities tunazungumza. Qualities ambazo pia zina uwezo zisipoteze nini, unasemaje? Zisipoteze ile quality. Kwa hii ndio process ambayo kwa mfano sisi tulikuwa tunatengeneza hapa, mtu hii logo iko hapa, iko hapa, iko hapa, tulikuwa tunataka tumpe sasa huyu mtu logo yake. Mara ya kwanza tutasave kwa PNG, tutakuja tunasave kwa JPG, tutasave kwa SVG, tutasave kwa PDF. Inawezekana kuna baadhi ya watu tulikuwa tukiwapa hizi hawaelewi maana. Najua watu wengi walikuwa wanataka hapa na hapa. Umeona? SVG hawana habari nayo. Lakini ikitokea mambo kama haya niliyozungumza, ndio mtu utakuja utajua umuhimu wake. Na sisi tunapata changamoto kubwa sana. Mtu anakuja, "Bwana, tutengenezee billboards, tutengenezee sijui bana, tutengenezeni," unaambia wape logo, leteni logo yenu, na hapa logo PNG au JPG. Sasa hii hutaona effect kama vitu vyako ni vya small scale. Yaani kama unatengeneza business card, unatengeneza vitu ambavyo havina size kubwa. Lakini ukishaanza kutengeneza mabana makubwa, lazima utaona utofauti, kwa sababu maneno yatakuwa na quality kubwa, logo itakuwa haina quality kubwa, kwa sababu nini uliopewa, format uliopewa hairuhusu kuwa na quality kubwa. Baada ya hapo mimi naomba niseme your logo is your business. Kwa sababu itakutambulisha. Leo watu kama Coca-Cola inasemekana, sina uhakika sana, lakini inasemekana kwamba wametoka kabisa kwenye out of the market. Wanachofanya wao wanauza ile brand, wanaita franchise kama sikosei. Ukitaka hata wewe unasema wao wanachofanya wanakupa ile brand yao, wanakupa logo yao na wanakupa na nakala zao na wanakupa na vitu vingine, hizi production, vitu vingine vyote wanafanya mwenyewe. Umeona? Wao watakupa design zao za chupa zile, umeona? Watakupa katika mfumo wa nini? Design sasa. Chukua vector files hizi hapa, chukua hii hapa, hii hapa, kila kitu hiki hapa. Then fanya unaofanya. Same thing hiyo nahisi imekuja kwa KFC, same thing imekuja kwa Pepsi. Umeona? Kwa wao maybe wanabakia juu kule, wanafanya matangazo in general. Lakini hizi operations zote unazoziona hizi zote hawafanyi wao Coca-Cola. Baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe presentation yangu. I hope mkitaka kuja kufanya logo designing au mkimpata designer yoyote mtaweza kuconsider baadhi ya factors tofauti tofauti. Shukrani.